Kumekuwa na mjadala mkubwa kuhusiana na matukio ya utekaji, mauaji na mambo mengine kama hayo. Wewe ni Mtanzania wa kawaida, mwanazuoni, mtoto wa mkulima na sababu nyingine kama hiyo.
Mtoto wa mkulima. Ndio.
Lakini pia na mimi napenda kutumia neno utafiti kwa sababu naamini sana kila tukio linalotokea, hata la sisimizi akiangukia kwenye maji utawaza kwa nini alikuja hapa wakati huu. Unatazamaje matukio haya na mjadala wenyewe ulivyo?
Ni bahati mbaya. Bahati mbaya kwa aina mbili. Aina ya kwanza ni kwamba ni bahati mbaya sana kwamba matukio ya utekaji yanatokea kwenye nchi ya Tanzania. Tanzania ndiyo nchi labda pekee duniani. Tanzania ndiyo nchi labda pekee duniani ambayo utulivu wake, sina uhakika juu ya amani, lakini utulivu wake,
Hauna uhakika juu ya amani ya Tanzania?
kuna tofauti ya amani na utulivu. Hivi vitu viwili ndio maana unakuta wengi huwa wanaunganisha. Wanasema Tanzania ni nchi ya amani na utulivu, kwa sababu hivi ni vitu viwili. Lakini kuhusu utulivu, nchi hii ukitaja nchi tulivu duniani, kama utaitaja Tanzania kuwa namba 3, nitaandamana, nitaona umeionea.
Utakuwa umeionea.
Labda uitaje ya pili au uitaje ya kwanza. Amani ni kitu kingine. Utulivu ni hali ya kutokuwa na vurugu, lakini amani ni zaidi ya kukosekana kwa vurugu, zaidi ya kutokuwepo vita. Hilo sitalijadili. Lakini nchi hii ambayo ina utulivu kama huu, kwamba kunaweza kufanyika matukio ya binadamu kutekwa na kukutwa wakiwa wamekufa, wengine wakishushwa kwenye mabasi, hili naweza kusema kwamba ni jambo la ajabu.
Kuchinjana.
Ni kwa kweli ni ajabu na kweli. Mimi nashangaa kwamba nimeishi nikayaona haya yote. Lakini la pili ambalo ni bahati mbaya nyingine ni kwamba matukio ya utekaji wa binadamu na uhalifu, utekaji wa binadamu kama sehemu ya uhalifu, yako dunia nzima. Yako dunia nzima. Lakini mtu akitekwa, mtu si sisimizi, mtu sio chura. Mtu akitekwa, polisi huwa hawalali. Wakati ninaishi Uingereza kwa shughuli fulani maalum, niliwahi kupata hadithi ya jeshi la polisi nchini Uingereza, inaitwa Scotland Yard. Scotland Yard iliwahi kuchunguza kesi, tukio la binti mmoja kupotea, binti Mwingereza aliyepotea katika Uingereza, akiwa alikuwa na mahusiano na kijana mmoja wa kiume. Walikuwa na mahusiano ya muda mrefu. Wenzetu wazungu wanakuwa na mahusiano muda mrefu, miaka 3, 4. Ni wapenzi wa chumba ambao mtu unaweza ukasema hawa, ingekuwa huku kwetu unaweza ukasema hawa ni mtu na mke wake, lakini walikuwa katika mahusiano ya muda mrefu, miaka 3, 4, alafu binti akapotea. Nataka nikuhakikishie vyombo vya kipolisi nchini Uingereza, nasema vyombo vya kipolisi kwa sababu sio kimoja. Vyombo vya kipolisi nchini Uingereza vilimsaka binti mpotevu kwa muda wa miaka 3. Hawajaacha, hawalali, faili linazunguka. Wakiwa wanajiuliza, katika Uingereza mtu anaweza kupotea? Mtu ni sindano. Baada ya miaka 3 polisi ilianza kupata madokezo yanayokaribia kupata ukweli juu ya binti alipotelea wapi. Na hatimaye iligundulika kwamba kijana wa kiume, ni kesi maarufu sana hii, kijana wa kiume aliyekuwa mchumba wa yule binti alimuua binti wa watu, akachimba chumba walimokuwa wanaishi, akamfukia katika shimo lile, akafukia na akarudishia marumaru na kila kitu. Miaka 3. Tanzania, kwamba watu wapotee, mtu si sisimizi, halafu isijulikane kabisa. Yaani inapita miaka 4, 5, 7, 10, polisi hawajajitokeza kutuambia huyu aliyempoteza huyu ndugu alikuwa ni nani. Hili polisi ya Tanzania, polisi yenye weledi huu, inaweza ikashindwa kubaini binadamu aliyepotea alipotezwa na nani? Huo ndio mshangao unaonishika. Na naongea hili kwa kweli kwa mshangao wa hali ya juu.
Na inanisikitisha na kuna wakati inanitia hasira kwamba binadamu kama wewe ulivyo hivi unaweza kesho tusikuone. Sisi raia tuna haki ya kushangaa shangaa. Polisi Tanzania ambayo ni mwanachama wa kitu kinaitwa Interpol, polisi ambayo ni mwanachama wa polisi ya kimataifa, ambako huko wanaweza wakaomba msaada hata wa kuweza kubaini huyu mtu kapotelea wapi. Yaani hebu fikiria kwa mfano polisi ya Tanzania kama inakuwa kweli imekwama kubaini mtu fulani amepotelea wapi. Polisi Tanzania ni mwanachama wa kitu kinaitwa Interpol, ambao Tanzania, mapolisi wa Tanzania wana weledi, wamewahi kwenda kuchunguza upotevu wa watu na mali na mizigo katika nchi zingine, na wakafanikiwa kuweza kufanikisha huko matukio yakaweza kubaini nani alisaidia kupotea kwa mtu au watu. Leo hii kwamba katika nchi yetu watu wanapotea, alafu jeshi la polisi linachelewa. Maana mimi siamini kwamba haliwezi kutueleza watu hao wako wapi. Siamini hata kidogo. Mimi nasema linachelewa. Jeshi la polisi linachelewa kutuambia.
Kwa nini unadhani linachelewa kutuambia?
Sasa hilo ndio inahitaji jeshi la polisi likutane na Jambo TV. Mliulize, kuna mtafiti mmoja anaitwa Kibamba. Tena ni mtu aliyesomea masuala ya utafiti wa masuala ya siasa. Anasema ni jambo la kushangaza kisiasa na kisheria na kiuhalifu kwamba binadamu, watu wenye pua na macho na nywele wanaweza wakapotea, ninyi mkawa hamjatolea taarifa. Vipi mnachelewa? Nini kinawafanya mchelewe? Maana mimi siamini hata kwamba hawataweza kutolea taarifa hizi. Mimi naamini wanachelewa, lakini uchelewaji huu kwa jinsi ambavyo unaendelea kuwa ni uchelewaji sana, unaleta hatari mbili nyingine. Kwanza, wananchi wanaingia hofu. Wananchi wanaingia hofu. Lakini la pili, kunaweza kukatokea magenge ya wahalifu na wauaji yakaanza kujiingiza kwenye utekaji na uuaji, kwa sababu wanajua jeshi la polisi litaendelea kuchelewa kuwabainisha wale wauaji. Jeshi la Polisi Tanzania, natoa wito, ipo haja ya kuongeza kasi katika kuchunguza masuala ya utekaji na kuwaanika, ikiwa ni pamoja na kuwapeleka kwenye vyombo vya kisheria hapa ndani, na wale ambao wanaonekana wamekidhi vigezo vya uhalifu wa kibinadamu wapelekwe kwenye vyombo vya kimataifa kama ICC.
Kibamba, wewe binafsi una imani na vyombo vya ndani? Kwa sababu kumekuwa na mjadala kwamba wakati mwingine watu wengine wanasema hawana imani na vyombo vya ndani kwa maana ya namna hali tulivyofikia. Kwako ikoje?
Sasa imani inazidi kuporomoka. Umeniuliza mimi, lakini labda ungeanza kwa swala la kwamba je, Watanzania wana imani? Maana mimi ni mtafiti. Watanzania wana imani na vyombo vya ndani kwamba vina siwezi kujibu kwa niaba ya watu, lakini niseme kwamba ili imani isiendelee kuporomoka, imani imeshaporomoka sana.
Unaweza kujibu pia kwa taswira hiyo.
Ili imani isiendelee kuporomoka, polisi wanatakiwa waweze kuanza kuwa tofauti. Na niseme kwamba polisi ili warudishe imani ambayo imeanza kutoweka ya Watanzania, nikiwemo mimi, wana mambo ambayo wanaweza kuyafanya. Na labda nitawashangaza kidogo Watanzania. Watanzania tusije tukaharibu tukapoteza imani yetu kwa jeshi la polisi mpaka ikafikia sifuri. Nchi ambako na mimi nimesafiri, mimi kaka nimesafiri, nchi ambazo sijaenda ni chache kuliko nchi ambazo nimeenda.
Umeenda.
Nchi ambazo wananchi wamepoteza kabisa imani na vyombo vya kipolisi, wananchi huwa wanaweza wakachinjana mbele watu wanaona, we unamchinja huyu, ukishamaliza kuchinja unaondoka, unaenda zako, unaingia kwenye gari yako au unachukua pikipiki yako unaondoka. Watanzania mnataka tufikie hapo? Mnataka tufikie mahala ambapo mimi nikikukuta wewe, ukinikuta nina kamera yangu au nina simu yangu, nachukua afu nakwambia fanya unachoweza, alafu mimi naondoka natembea. Kwa sababu polisi Ndio wanapaswa kutenda kazi kuzuia hali ambayo ni ya umwamba wa mwituni. Umwamba wa mwituni kwamba aliye na nguvu anaweza kufanya chochote na asifanywe chochote. Hali hiyo hivi sasa mnavyoiona ndio imeanza tu, lakini tukiiacha ikaendelea, ndio kunaweza kuwa na magenge ambayo yanaweza yakafikia hatua sasa yakawa na hali hiyo. Na hivi ninavyozungumza watu wanaweza kusema bwana Kibamba, kunaweza kuwa na nchi ikafikia hapo kweli, kwamba unaweza ukafika mahala ukaua mtu ukaondoka zako, watu hawakufanyi kitu. Somalia mnayoisikia hii, kuna wakati magenge ya wahalifu yalikuwa yana nguvu kuliko Ikulu. Kwanza Ikulu iliwahi kuwa, rais aliwahi kukimbia kabisa. Rais, watu wa Tanzania kama hawajui, rais wa Somalia aliwahi kukimbia. Yaani pakawa kila mtu, kwa Kifaransa watu wanaita chacun pour soi. Chacun pour soi, yani kila mtu sasa ajijali, ajihudumie mwenyewe.
Mwenyewe.
Mnataka tufikie mahala ambapo kila Mtanzania ajihudumie mwenyewe mpaka kwenye mambo ya kujilinda. Hiyo ningependekeza isifanye nini? Tusifikie huko. Kwa hivyo swala hili la utekaji nimetumia muda mrefu kwa sababu ni jambo ambalo hata Mtanzania mwingine angeona wewe hujaniuliza kuhusu hilo au mimi sijalisemea ipasavyo, angeshangaza.
Angeshangaa sana.
Angeshangaza.